Anauliza muulizaji, ikiwa mwaka huu mathalan hija haitokuwepo kutokana na maradhi haya ya Corona, je, watu watafuata Arafa gani wakati watu hakuna huko Arafa? Yasalu sailu idha lam yakun hajjun mathalan fi hadha al-am bisabab intishari marad Corona, fakaifa ya'rifu an-nasu Arafata ma'a anna ahla Makka laysu fi Arafa fi dhalika az-zamani li'adami wujudi al-hajj, kaifa yasumu an-nasu Arafa? Jawabu ya swala hili ni kwamba kwanza kabisa nuridu an naghsila uqula an-nasi wa nutahhiraha min az-zayghi alladhi uqi'at fihi tilka al-uqulu ala anna jamia al-alam yajibu alayhi an yattabi'a hilal Makkah. Hadha al-qawlu qawlun batilun li'annahu qawlu ba'd wa laysa qawla jumhur al-ulama. Jumhur al-ulama ala anna likulli baladin ru'yatahu. Kwanza kabisa tunataka kuzikosha na kusafisha akili za watu wengi ambao wameshibishwa itikadi ya kwamba ni lazima watu wafuate mji wa Maka, tarehe zake zilivyo, Arafa yake ilivyo. Hiyo ni kauli batili katika kulazimisha watu kufuata nchi hiyo. Naam, ni kauli tu ya baadhi ya maulama, lakini jumhuri ya maulama wengi wao kauli sahihi ni kwamba kila watu wafuate mwandamo wa nchi zao wenyewe. Na ukitaka kujua hilo sasa, wasayatabayanu kadhibu alkadhibina fi alfatwa ba'da qalilin biidhnillahi azza wajalla, na itabainika sasa hivi kwa muda mfupi tu namna gani wanatoa fatwa za uongo baadhi ya watu na kudanganya watu kwamba hivi ndivyo wamesema maulama wa Maka, tufuate Maka, tufuate Arafa ya Maka. Bali maulama wa Maka wanahimiza kwamba kila watu wafuate tarehe za nchi zao, hata fi Arafata laysa fi Ramadhana wahdahu, hata katika siku ya Arafa wafuate watu tarehe zao wenyewe, si Ramadhani tu, hata siku za kawaida za mwezi wa Ramadhani, siku za Arafa au siku ya Arafa, ni lazima kwamba watu wafuate mwandamo wa nchi yao, na hiyo ndio kauli sahihi. Utaona, tuangalie sasa hivi katika fatwa, katika kitabu kinachoitwa Fatawa Nasi, Fatawa Siyami wa Fatawa Muasira, ni fatwa za maulama hasa Imam Ibn Uthaymeen, zimekusanywa humu ndani yake katika kitabu hiki na Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar. Na ukirudi katika Majmuu Fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, bali mwanachuoni ahadu ulamai Al-Hanabila, ambaye ni mmoja katika wanachuoni wa madhehebu ya Hanbali, ambayo ndio mashuhuri kwa zama hizi kwamba ni madhehebu ya Salafi, ambao ndio watu wa Maka wanafuata madhehebu hayo zaidi. Angalia fatwa yake kuhusu siku ya Arafa ikitokezea, je, watu wafuate Maka au wafuate nchi zao? Na nukuu suala kwa kitabu hichi, kitabu cha Fatawa Nasi, Fatawa Siyam wa Fatawa Muasira cha Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, kwa jina hilo, ukurasa 226. Katika Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen utakuta fatwa hiyo ni katika mjeledi wa 20 ukurasa wa 47 mpaka 48, utakuta maelezo yako wazi kama ifuatavyo. Ameuliza muulizaji kwa kusema, idha ikhtalafa yawmu arafata natijatan liikhtilafi almanatiq almukhtalifati fi matali'i alhilali fahal nasumu tab'a ru'yati albaladi allati nahnu fiha am nasumu tab'a ru'yati alharamaini, kwamba ikiwa itatofautiana siku ya Arafa kwa sababu ya kutofautiana miji tofauti tofauti ile katika machomozo na mazaliwa ya huo mwezi wenyewe, je, tutafunga kwa kufuata muonekano katika mji wetu ambao sisi tupo ndani yake, au tutafunga kwa kufuata mwandamo wa Alharamaini, miji mitukufu miwili, Maka na Madina? Aljawab, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba hadha yubna ala ikhtilafi ahli alilmi hal alhilalu wahidun fi dunya kulliha am huwa yakhtalifu biikhtilafi almatali' was-sawab annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali' فمثلا إذا كان الهلال قد رؤي بمكة وكان هذا اليوم هو اليوم التاسع ورؤي في بلد آخر قبل مكة بيوم وكان يوم عرفة عندهم اليوم العاشر فإنه لا يجوز لهم أن يصوموا هذا اليوم لأنه يوم عيد، أي في حقهم. وكذلك لو قدر أنه تأخرت الرؤية عن مكة وكان اليوم التاسع في مكة هو الثامن عندهم فإنهم يصومون يوم التاسع عندهم الموافق ليوم العاشر في مكة. هذا هو القول الراجح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا. متفق عليه، رواه البخاري ومسلم. وهؤلاء الذين لم يرى في جهتهم لم يكونوا يرونه، وكما أن الناس بالإجماع يعتبرون طلوع الفجر وغروب الشمس في كل منطقة بحسبها، فكذلك التوقيت الشهري يكون كالتوقيت اليومي. انتهى كلامه. Jawabu anasema kwamba hapa katika masala haya ya Arafa ikitofautiana kwa mujibu wa tarehe ya miji na mwandamo wake, anasema hukumu yake kwanza inajengeka kwa mujibu wa ikhtilafu ya wenye elimu, maulama wenye elimu, kwamba je, mwandamo ni mmoja tu katika dunia yote au unatofautiana kwa kutofautiana kule kuzaliwa kwa mwezi na machomozo ya jua katika kila miji. Anasema kwamba wasawab, na kauli iliyokuwa sawa sawa na fatwa iliyokuwa sawa sawa, iliyokuwa haijakosewa, iliyokuwa haiko kinyume na hivyo, ni kwamba yakhtalifu, ay annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali', kwamba hiyo siku ya Arafa inatofautiana kwa kutofautiana yale matali', yale machomozo yalivyo na mazaliwa ya mwezi yalivyo, inatofautiana baina ya Makka na nchi nyingine. Hiyo ndiyo kauli sahihi. Na kapigia mfano, ikiwa mfano mwezi umeandama, umeonekana mwandamo wa mwezi katika mji wa Maka, na ikawa hiyo siku tumesema kwamba ndiyo siku ya 9 kwa kule Maka, na katika mwezi au katika nchi nyingine umeonekana mwezi mwandamo kabla ya Maka kwa siku moja. Mfano, tuchukulie mfano ambao hakutoa Sheikh hapa, lakini nasema mimi mfano kwamba sisi Tanzania mfano tumeuona mwandamo wa mwezi mfungo 3 kabla ya Maka, tukawa tuko mbele sisi, Maka wako nyuma kwa siku moja. Maka ya Arafa yetu sisi mwezi 9 yetu sisi, Maka ikawa ni 8. Tayib, 9 yao sisi 10. Tofauti kama hiyo mfano. Au kinyume chake takuja pia maelezo yake. Mfano Maka wako mbele, sisi tuko nyuma, pia inakuja hukumu yake. Tazama sasa, anasema idha kana alhilalu qad ru'ya bimakkata, ikiwa mwandamo umeonekana katika mji wa Maka, wa kana hadha alyawmu huwa alyawm at-tasi', na ikawa siku hiyo inahesabika sasa siku ya 9, umeandama leo ukaenda mpaka fika 9, ikawa 9 imefika tayari kwa kule Maka. Wa ru'ya fi baladin akhara qabla makkata biyawmin, na ukaonekana mwandamo ule mfungo 3 mathala umeonekana katika mji mwingine ambao si Maka, ukaonekana wenyewe kabla ya Maka kwa siku moja, na ikawa siku ya Arafa kwa watu wa mji mwingine ambao si Arafa, ikawa siku ya Arafa wao mwenye mwezi 9 wao ni sawa na mwezi 10 ya kule Maka.
Qabla Makkah biyawm wa kana yawmu Arafata indahum al-yawm al-ashir. Tayib. Na ikawa siku ya Arafa, yani siku ya Arafa kwa kuzingatia kule Maka, kwamba ile siku ya Maka ambayo ndio Arafa yao Maka kule, kwetu sisi ikawa ni mwezi 10. Yani watu wako Arafa kwa sababu Maka imeona mwezi kabla yetu sisi. Nakupa maelezo mafupi msikilizaji wangu. Maka wameona Arafa au wameona mwandamo wa mfungo tatu kabla yetu, wako mbele. Tayib, ala kulli hal, wa kana yawmu Arafata indahum, sasa ikawa sisi, mfano si Tanzania, siku ya Arafa kwetu sisi make ilikuwa ni kama jana, wakati Maka walikuwa ni mwezi 8, tuko mbele yao sisi. Ikafika siku ya Arafa kwa kule Maka mwezi 9 yao, kwetu sisi ni mwezi 10. Nifahamu uzuri msikilizaji wangu, sisi tuko mbele, tumeona mwandamo leo, tuko mbele. Maka wakauona siku ya pili. Ikafika 9 yetu sisi, Maka ni 8. Imefika 10 yetu sisi, Maka ndiyo 9. Kwa hivyo Maka itakuwa kwao siku ya Arafa 9. Kwetu sisi huku tuko mbele itakuwa sisi ni mwezi 10. Je, kwa kuwa wale wako Arafa kule tufunge sisi na sisi siku hiyo? Kwa mwandamo wetu sisi ni 10 leo. Anasema shekhe ya kwamba fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawma, kwamba kwa sisi tulioona mwanzo kabla ya Maka mwezi ule, haitojuzu, haitofaa kwetu sisi kuifunga siku hiyo, japokuwa kwa kule Maka ndio kwao 9, sisi imekuwa 10 kwetu sisi, tuko mbele yao. Haitojuzu kuifunga siku hiyo. Kwa nini? Liannahu yawmu idin, kwa kuwa siku hiyo itakuwa kwetu sisi ni siku ya Idi, japokuwa Maka wao ndio wamesimama Arafa siku hiyo, lakini sisi tumeona mwezi kabla yao, tuko mbele yao. Kwa hivyo 10 yetu sisi, 9 yao, tusifuate 9 yao, tusifunge sisi 9 yao, wakati sisi kwetu ni 10 yetu, kwa sababu hiyo ni siku ya sikukuu kwetu sisi, japokuwa wale kule wako Arafa. Hii ni kauli ya mwanachuoni mkubwa Imam Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin, mwanachuoni mkubwa kabisa huyu, tena katika watu wanaojua Maka kulikoni hawa wanaosema leo kwamba lazima tufuate tarehe ya Maka. Hiyo ni kauli batili. Kwa hivyo haifai kufunga kwa kuwa ni siku ya sikukuu kwetu sisi. Wakadhalika, na vile vile, lau qudira, tukikadiria mfano, tukikisia mfano kwamba annahu taakharat ru'yatu an Makka wa kana al-yawmu at-tasi'u fi Makka huwa thaminu indahum au huwa thamina indahum, makadirio vile mfano imetokezea, tumechelewa sisi kuona mwezi kuliko ni Maka. Maka wako mbele, sasa kinyume chake Maka wako mbele, sisi tuko nyuma. Maka leo 9, sisi 8. Mfano ikawa siku ya mwezi 9 kwa kule Maka ni siku ya 8 kwetu sisi. Maka wako mbele siku moja, mwezi 9 wao, sisi mwezi 8. Je, tuurukishe tarehe tuseme na sisi pia Arafa yetu leo? Hapana. Akasema kwamba fa innahum yasumuna yawma tasia indahum, basi sisi tutafunga ile mwezi 9 yetu sisi, tutaifunga sisi ya 9 yetu sisi katika siku ambayo almuwafiq liyaumi alashir fi Makka, ambayo itakuwa ni sawa na mwezi 10 ya Maka. Mfano sisi leo ni mwezi 8 mfungo 3, Maka ni mwezi 9 mfungo 3, yani wako Arafa wao. Sisi siku hiyo mwezi 8 yetu hatuifungi kwa kuwa si siku ya Arafa, ni siku ya Arafa kwa kule Maka, kwa kuwa wao wako mbele kwa siku moja. Tayib, ikafika siku ya mwezi 10, sikukuu yao Maka kule, kwetu sisi ndiyo mwezi 9 yenyewe, tutafunga siku hiyo sisi, wala si haramu kufunga, ni siku ya mwezi 9 kwetu sisi. Kwa hiyo ndio siku yetu ya Arafa yetu sisi, wala si haramu kufunga, Ni haramu kufunga kwa waliokuwa wao ni watu wa Maka kule kule, kwa kuwa wao ni mwezi 10 kwa wao, sisi ni 9 yetu sisi, tutaifunga 9 yetu sisi, japokuwa ni sawa na 10 ya Maka. Ile sikukuu yao ni yao, sisi kwetu ni 9, ni Arafa yetu, tunafunga. Na hiyo ndio kauli inayosema Sheikh Ibn Uthaymeen sasa hivi. Kwa hivyo na anasema tena, anasema kwamba hadha huwa alqawlu rajihu, na hii ndiyo kauli iliyokuwa imepasi zaidi katika fatwa, inafanywa kazi katika fatwa. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba idha raaitumuhu fasumu, mkiuona fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona pia fungueni. Na mkiuona mwanzo fungeni, mnaanza kufunga wakati ule, kifika mwisho pia mkiuona fungueni. Hiyo ndio kauli sahihi, na hadithi hii muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imam Muslim. Hiyo ndiyo kauli sahihi. Tayib, je, kuna hoja baada ya hapo? Kwa kumalizia, katika kitabu cha Ashamilu limasaili siyami wal i'tikafi, katika kitabu cha Shamil hiki cha mwanachuoni mkubwa Fadilatu Sheikh Abi Malik Tawfiq bin Muhammad bin Nasr Al-Bu'dani, anasema katika swala kama hilo hilo ukurasa wa 50, akataja kauli tofauti tofauti. Nafupisha maelezo kwa kuwa hii ni jawabu, si darsa, kwamba katika masala ya 13 anasema idha raa au idha raahu, katika masuala ya mwandamo wa mwezi, idha raahu ahlu baladin, wa mwandamo wenyewe wakiuona watu wa mwezi, watu wa mji fulani mathalan, fahal yalzamu saira albiladi alislamiyati sawmu, je, itawalazimu watu wa miji yote ya Kiislamu wafunge kwa kuwa wameona watu wa nchi moja? Akasema fiha ikhtilaf, masala haya na ikhtilaf. Na kauli ya mwanzo aliyotaja hapa Sheikh ni kusema kwamba la yalzamu jamia albiladi alislamiyati sawm, haitowalazimu watu wa miji ya Kiislamu yote kufunga siku hiyo. Innama yalzamu albilad alislamiyya almuttafiqa fi matla'i alhilali ma'a hadha albaladi, itakuwa ni lazima kwa watu wa miji tu ile ambayo inalingana na mji huo katika machomozo na mazaliwa ya mwezi wenyewe. Amma albuldan almukhtalifatu ma'ahu fi almatla'i fala yalzamuhum as-sawmu liruyati ahli hadha albalad, wao haitowalazimu kufunga kwa kufuata machomozo na mazaliwa ya mwezi katika mji huo. Anasema Sheikh ya kwamba mfano tu kalhijazi ma'a al-Iraq, kama mfano mji wa Maka na Madina, miji miwili hii pamoja na Iraki. Iraki hailazimiki kufuata Madina wala Maka. Iraki wafuate Iraki na Maka wafuate Maka. Au Hijazi na Sham, mji wa Maka na Madina kule mbali na mji wa Sham kama Syria mathalan au Palestina. Na hiyo nasema ndio hadha alqawlu huwa alasahhu inda shafi'iyati wa huwa wajhun lilhanafiyati wa wajhun lilhanabilati wa qawlun li ba'd almalikiyya. Na kauli hii ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika madhhabu ya Shafi'i, na hiyo pia ni sehemu katika kauli ya madhhabu ya Hanafi na katika Hanbali na katika baadhi ya maulama wa Maliki. Muhimu katika hoja miongoni mwazo ni kwamba hadithi iliyopokea Muslim, rawa Muslim an Kurayb qala inna Umm al-Fadl bint al-Harith ba'athathu ila Muawiyah bisham qala faqadimtu ash-Shama faqadaytu hajataha واستهل علي أو استهل علي رمضان، وهذا هو صحيح، واستهل علي رمضان وأنا بشام فرأيت الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر فسألني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ثم ذكر الهلال فقال متى رأيتم الهلال؟ فقلت رأيناه ليلة الجمعة. فقال ابن عباس يعني أنت رأيته؟ فقلت نعم Waraahu nnasu wasamu wasama Muawiya. Faqala ay Ibn Abbas lakinna raainahu lailata sabti fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Faqultu, ay qala Kurayb, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyamihi? Faqala ay Ibn Abbas la, hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi sahihi katika Sahihain, katika Sahihi Muslim. Tayib, huyu Kuraib anasema kwamba Ummu al-Fadli bintu al-Harith alimtuma Kuraib huyu kwenda kwa Muawiya katika mji wa Sham. Akaenda Sham yule Kuraib akatimiza mahitaji yule mama. Ikamwanzia Ramadhani yeye Kuraib akiwa huko katika mji wa Sham, na akauona mwezi mwenyewe umeandama siku hiyo ya kuamkia, make usiku wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Kisha baada ya kumaliza mambo yake Kuraib akarudi katika mji wa Madina mwisho wa mwezi, yaani mwisho wa mwezi wa Ramadhani kule karudi Kuraib. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akamuuliza Kuraib, Kuraib akamtajia habari ya mwandamo wa mwezi ulitokezea lini kule mji wa Sham, Syria huko. Akasema Ibn Abbas kumwambia Kuraib ya kwamba muliuona lini? Akasema tuliuona usiku wa Ijumaa. Akasema Ibn Abbas kumwambia Kuraib, wewe pia umeuona huo mwezi? Akasema naam, nimeuona mwezi umeandama mwenyewe, na watu wameuona pia, watu wa mji ule wameuona na wakafunga, yani kwa mkiele wakafunga kuanzia Jumamosi. Na Muawiya ambaye ni amiri wa Sham wakati ule pia naye amefunga, ndio kiongozi wa mji wa Sham wakati ule. Ibn Abbas akasema kwamba lakini sisi tumeuona mwandamo wetu Madina hapo katika mwezi au katika usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa hivyo wao wako nyuma kwa siku moja. Kwa hivyo watu wa Sham wameuona usiku wa kuamkia Ijumaa, Jumamosi wakaanza kufunga. Watu wa Madina wameona usiku wa kuamkia Jumamosi, Jumapili wameanza kufunga. Tofauti siku moja baina ya Sham na Madina. Ibn Abbas akasema radhiallahu ta'ala anhuma ya kwamba sisi hatutoacha kuendelea kufunga mpaka tukamilishe siku 30 kamili za mwezi au tuuone mwezi. Imalizika hadithi. Kwa maana hiyo Ibn Abbas hakutosheka kwamba yeye afuate mwandamo wa mji wa Sham, kwamba afungue nao sikukuu moja pamoja na watu wa Sham kwa kuwa wao wameuona chini ya pale. Hapana. Na akasema kwamba hakadha, hivi ndivyo amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukufu Islam, kwa muhtasari wa jawabu hii inatosheleza, na maulama wanakubaliana katika hilo wengi wao, na Imam Ibn Uthaymeen pia alisema katika jawabu yake katika kufungia maelezo kwamba kama ilivyokuwa maulama wote wanakubaliana kuzingatia tofauti ya machomozo na mambo ya kuzama kwa jua katika kila mji, basi vile vile watu wazingatie katika mambo hayo masuala yanayohusu mwezi. Kama ilivyokuwa siku inatofautiana, pia itofautiane katika kuandama kwenyewe. Na katika fatwa za Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili na Sheikh Said Mabruk al-Qanubi na maulama wa Kiibadhi wanakubaliana ya wote ya kwamba hakuna kufuata mwandamo wa nchi nyingine ya mbali ambazo haziko sawa katika kuzaliwa kwa mwezi, na ndio maana utakuta wao hawafuati mwandamo wa nchi nyingine yoyote zaidi ya mwandamo katika nchi yao ilivyo. Na kila nchi ambayo ina mufti, basi lazima watu wafuate kauli ya mufti wao katika nchi. Hapa Zanzibar tuna mufti wetu, Allah muhifadhi, Sheikh Saleh bin Umar bin Kaab, Allah muhifadhi na ofisi yake tukufu. Kauli yao wao ndio fatwa yetu katika nchi ya Zanzibar. Tanzania vile vile ina mufti. Kwa hivyo Na kauli ya mufti wa Tanzania na Zanzibar haitofautiani, kwa sababu hizi ni nchi au hii ni nchi moja. Kwa hivyo inakwenda katika mitazamo ya kisheria namna hiyo, na wala hakuna kufuata kauli ya wapotoshaji kwamba ijmaa ya maulama iko hivyo. Hapana, bali maulama wamenasihi sana kwamba watu wafate kauli za mufti wao katika nchi zao. Na hata jawabu hiyo hiyo katika kitabu cha Imam Al-Bu'dani cha Shamil, mwisho yote nasaha wamezitoa maulama wa Makka, na katika hao pia hata Mufti Ibn Baz na wengineo wamenasihi sana kwamba watu wafuate miandamo katika nchi zao na wafuate kauli za mamufti katika nchi zao. Ukiangalia katika ukurasa wa 54, 55, wafuate watu hivyo, na hiyo ndiyo ilivyo katika ukurasa. Ukiangalia utakuta habari hiyo, na ndio kauli ya Ibn Baz. Hata Imamu Albani vile vile wamezingatia kwamba watu wafuate katika miji yao kwa sababu ya kuchunga ile ikhtilafu, na hiyo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi, na ndio fatwa ya maulama hao wakubwa, na ndio kauli ya madhehebu ya Salafi katika maulama kuwanasihi watu katika kufuata hivyo, na hiyo ndio sahihi. Tusifuate kauli za watu kwa kudanganywa. Vitabu viko wazi, fatwa ziko wazi. Uchukue fatwa za waliokuwa hawana elimu, utapotoshwa katika dini yako, uharibu ibada zako, hali ya kuwa hujahisi hilo. Wallahu ta'ala alam. Mwenye kutaka maswala zaidi katika swala hili, namba zangu ziko wazi katika mitandao ya kijamii mbalimbali, na inshallah tutampa maelezo zaidi kupitia namba za simu kwenye WhatsApp 0777 690569. Ndugu katika imani, Al-Ustadhi Shaaban Al Batashi kutoka Zanzibar, min Zanzibar huna, akhukum fillahi ta'ala Al-Sheikh Shaaban bin Salim Al-Batashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.